Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena yenye neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah kutuamsha salama kutufikisha katika siku hii kama ya leo. Ikiwa leo ni siku ya Alhamis tarehe 25, ni siku yetu ya somo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya QUR-AN program, tukiwa katika Surat Masad ambayo tulianza nayo tangu siku ya Jumanne na leo tukiendelea kuweza kuimalizia sura hii. Siku ya Jumanne tulisoma aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Leo tutamalizia aya ya 4 na ya 5, aya mbili zilizobakia. Kabla tujaendelea, nikumbushe usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele hapo chini ili uweze kufikia vipindi vyetu tu vinapokuwa tayari, na pia kujiunga na chaneli hii ni kheri zaidi kufahamu dini yako na mazingira kwa jumla. Pia usisahau kuwaalika watu wengine kujiunga nasi katika YouTube yetu kufahamu Qur'ani na kupata mambo zaidi. Na Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora ni yule mwenye kuisoma Qur'ani na kuifundisha. Kwa hiyo mwalike, utapata thawabu zaidi na zaidi. Pia usisahau kufuata mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Islam Creator 24H bila kuacha nafasi. Kwa shida yote, duma yote tutatoka namba 0674903533. Okay, karibu twende moja kwa moja katika somo letu la leo ambalo sisi tumelikusudia kulisoma, ambayo sisi tutaanza nalo ni somo Surat Masad. Tumesema tutasoma aya ya 4 na mpaka ya 5, ndo aya ambazo sisi tumezichagua na kuzisoma zilizobakia. Kisha baada ya hapo tutafuata maelekezo mengine yatakayotakiwa. Lakini kabla tuenda aya 4 na 5, tufanye muraja wa somo letu la nyuma, tuangalie. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Hiyo ndio ilikuwa aya tatu tulioishia juzi. Leo tutaanza hii hapa aya na hii hapa zibakia. Tuendelee. Wamraatuhu, wa hii alifu haisomi sawa, imeandikwa lakini isomei. Kwa utapoona kwenye Qur'ani alama ya hivi, tafsiri yake hiyo herufi haitakiwi kusoma. Ndio tunasema wamraatuhu hammalatal hatab, wamraatuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad, fi jidiha hablum min masad. Wamraatuhu hammalatal hatab, hammalatal hatab fi jidiha, fi jidiha hablum min masad, hablum min masad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamra'atuhu hammalatal hatab, wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad, fi jidiha hablum min masad. Turejea mara ya mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamra'atuhu hammalatal hatab, wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad, fi jidiha hablum min masad. Hiyo ndio kwa Suratul Masad, Tabbat Yada, kuanzia aya ya 4 na ya 5. Kwa nyongeza ndogo ndogo haraka haraka, kumbuka kutamka hizi herufi za qalqala. Tayari nimekushafundisha, inapatikana mwisho herufi hapo dal ba zigonga hata be.
Masad, sawa, iweze kusikika. Huo ndio usomaji wa Qur'an. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kama utakuwa na swali tutafuta namba 0674903533. Pia usisahau tu follow katika mtandao wetu wa jamii kwa jina la Islam Kiacha 24H bila kuacha nafasi. Tunapatikana Instagram, YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo uweze kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Wakaribishe na wengine kujiunga nasi, niweze kuwaaga niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ma'a salama, ila liqa.